TAMISEMI kuna challenge nyingi, hasa katika matumizi mabaya ya fedha. Kuzunguka Jafu umefanya vizuri sana, lakini kwenye kudhibiti fedha bado. Na nilifikiria sana kukurudisha au kutokukurudisha hapo. Nataka niseme ukweli tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi watoto wanachangishwa. Unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita. Ndiyo kazi ya kwanza ukaanze nayo. Na utume watu wafanye uchunguzi matumizi ya ovyo ya namna hiyo. Hamwezi mkapata fedha, badala ya kwenda kununua madawati unakwenda kununua gari la kutembelea lenye thamani kubwa. Kwenye taratibu za utumishi zinazungumza kila level na magari gani. RC wa Geita hana gari hilo alilokuwa nalo mkurugenzi, wakati fedha zimetolewa kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi. Sasa mambo kama hayo ni vyema yakashughulikiwe vizuri. Kwenye nishati, kaeni tu na chomeka chomeka tu kidogo kidogo ya haraka haraka. Ni vyema kwamba miaka mitano iliyopita tulikuwa na vijiji 2018 tu vilivyokuwa na umeme. Katika kipindi cha miaka mitano vijiji 9880 vimepata umeme na vimebaki vijiji 2338 vikawekewe sasa umeme kwenye vijiji hivyo. Lakini pia tukaanze mradi wa ule wa Njombe wa hydroelectricity power Ruhiji na Diji Ruhuji ambao utatoa megawatts 350. Zote hizo ziende kwenye grid. Maamuzi yakafanyike. Na wewe hufanyagi maamuzi haraka haraka, unayakwepaga kwepaga hivi. Jamani, nataka niseme hata wake zenu waliopo hapa wakawajue, ili wawe wanawakumbusha kwamba mume wangu, kumbe unapewa kazi ngumu hivi, sinafunge ikataa. Ninazungumza haya kwa upendo mkubwa. Nishati, madini kule, madini bado yanatoroshwa, bado. Tumeenda Chunya kule, madini yanatoroshwa, yanakwenda nchi jirani. Tanzanite pale bado watu wanapita na madini na maeneo mengine mengi. Nafahamu mapato yaliongezeka kutoka bilioni 168 mpaka bilioni 527 is good. Sasa tukaongeze juhudi zaidi.